Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka ni share na wewe formula ambayo itakusaidia kuuza kiurahisi kiurahisi mno. Lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba ubofye subscribe hapa chini pamoja na kengele kama hujafanya hivyo, ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Kwa hivyo una bidhaa au huduma unataka kutoa, lakini unahangaika kuuza, unafanyeje? What do you do? Okay? The way you do it, unatumia formula ambayo tunaita the BAB technique. The BAB technique, BAB. So B ya kwanza inazungumzia before, B ya pili inazungumzia after, na B ya tatu inazungumzia bridge. Wacha niinuke kidogo. Yeah, so tunaanza na before. So kosa kwanza watu wengi wanalofanya wakijaribu kuuza bidhaa, wanafikiria kuwa yule mteja anataka ile bidhaa. Yule mteja hataki bidhaa yako. Kitu ambacho mteja anataka ni matokeo au utatuzi wa matatizo ambayo itatokana na bidhaa au huduma unayotoa. Kwa hivyo mteja akinunua dawa ya mswaki hataki dawa ya mswaki, anataka kitu ambacho kitamsaidia kusafisha meno. Mteja akinunua sijui chakula, anataka ajisikie vizuri akipitisha kile chakula mdomoni kabla hajajaza tumbo lake. Mteja akinunua product yoyote, kuna kitu anataka ambayo anaamini ile bidhaa itampa. Kwa hivyo badala ya kuuza bidhaa, uza matokeo ambayo yanatokana na ile bidhaa. So sell the solution, do not sell the product. Sell the solution that comes from the product, not the product itself. Okay? So how do you sell the solution? Unauza vipi solution? Unatumia the BAB technique. Kwa hivyo unaanza na before. Okay? So hapa the BAB technique ni technique ambayo una share mafanikio ya mtu mwingine kwa yule mteja ili na yeye apate utamu wa ile solution kabla hajanunua ile product. Kwa hivyo kwa mfano unauza bidhaa inayomsaidia mtu kupunguza uzito. Hakuna mtu, labda kidonge kinamsaidia kupunguza uzito. Hakuna mtu anataka kumeza vidonge, lakini yule mtu anataka kupunguza uzito. Kwa hivyo unaweza ukashare before. Kwa hivyo una share story yako au story ya mtu mwingine aliyotumia ile product. Unasema, da, mimi miezi 6 kabla nilikuwa mnene wa kupindukia, nilikuwa na kilo 80, nilikuwa siwezi hata kushuka ngazi, nikipanda au kushuka ngazi nachoka mara moja, moyo unanipiga kwa nguvu, kifua kinaniuma, nilikuwa sina raha kabisa, nikilala na koroma sana. Mbaya zaidi, jambo lilokuwa likinikera sana ni kuwa nilikuwa sijisikii amani nikitoka katika shughuli, kama kuna sherehe au kuna harusi, kutoka na mke wangu ilikuwa naona aibu sana, naona aibu kupita kiasi. Au kama ni mtu hajaoa anaweza kusema yani, kila nikitaka kuoa, nikipeleka posa katika nyumba za watu, wakishaona mwili wangu tu, watu hata hawapendi kuniangalia usoni. So ilikuwa inanikereketa sana. So that is the before. Unaelezea maumivu uliokuwa nayo kabla au matatizo uliokuwa nayo, kwa sababu yule mteja unayezungumza naye yupo katika stage ambayo na yeye ana matatizo, na yeye ana challenge, na yeye anasikia maumivu. Kwa hivyo ukishare maumivu yake ataona kuwa unamuelewa, okay? Instead of kukimbilia kuzungumzia bidhaa au huduma yake. You're getting my point? Then unakuja after. After sasa hivi. After ni baada yani baadaye kitu gani kimetokea. Kwa hivyo unaweza ukaendeleza, lakini namshukuru Mungu sasa hivi niko fiti, nimepunguza kilo zaidi ya 30 ndani ya miezi 4. Nikipanda ngazi, yani I'm very fit. Nikitoka nje watu wanasema yani mwili wangu umekuwa na mvuto kupita kiasi. I look more attractive, watu wanani respect zaidi, confidence yangu imepanda kupita kiasi. Yani kwa ukweli sina la kusema isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na then unakuja katika bridge. Bridge ni kitu gani? Ni daraja gani umevuka kuweza kupata hayo matokeo?
Kwa hivyo ndo kama hapo naweza yani sina budi isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru huyu mtu aliotengeneza hii product, kwa sababu hii product ndio imebadilisha maisha yangu. Okay? So na kama na wewe ulikuwa una challenge kama yangu, basi then yani utakuwa umejidhulumu nafsi yako kama hujajaribu hii product. Okay? So it is very very easy to sell kwa sababu humforce mtu kununua product. Na mazungumzo yako 80% ni kuhusiana na matatizo pamoja na solution, 20% ndio unazungumzia product. Okay? Na tunasema unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na product, product hii imetengenezwa na nini na nini na nini, lakini hayo yote sio muhimu sana kama the BAB technique. Okay? I hope umefaidika na video ya leo. Kama umefaidika, naomba ubofye like pamoja na kucomment hapa chini. Kama una enjoy hii video, basi usisahau kusubscribe vile vile na kubofya kengele. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.